Utapona kaka, utakuwa sawa. Tunapambania wewe kaka yangu.
Mungu atakujalia utakuwa sawa kaka, sawa?
Kaka. Kaka.
Kaka. Kaka.
Ashley, naomba utaje fanya haraka. Kaka. Kaka.
Kaka. Shida nini?
Mdogo wangu.
Naam.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Hizi dawa mnazonipa haziwezi kuniponesha.
Amna bwana, usiongee hivyo, utapona. Cha msingi tu ni kuzingatia dawa tu.
Hapana mdogo wangu. Unajua wewe ndo mkubwa kuliko hao.
Natambua.
Naomba unisikilize.
Sawa.
Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Mchuzi.
Mchuzi?
Ndio.
Kafanyaje huyo Mchuzi?
Ndio, naomba umfuate.
Sawa.
Hii ndo takupeleka kwenye msitu wa Igita.
Msitu wa Igita?
Ndiyo Jefo.
Huo msitu umefanyaje? Blaza.
Kule ndo kuna dawa ambayo inaweza kuniponesha mimi.
Basi sawa. Basi sijui sasa hivi niende. Oh, mwangalie sawa.
Sawa.
Afadhali nimekukuta ndugu yangu.
Karibu sana.
Sijui utakuwa unifahamu.
Ah, nikiangalia sura yako si ngeni kwangu. Na hii sio mdogo wake na Boka wewe.
Ya, ni kweli hujakosea.
Eh, imefanana sana.
Sasa Mimi kitu nileta hapa nyumbani kwako.
sawa.
Mimi na matatizo tena na shida. Kakangu anaumwa. Yaani anaumwa vibaya mno. Yaani yuko ndani yuko nje. Muda wote sisi tunamkosa.
Boka anaumwa nini?
Yaani hata mimi sielewi, yaani si hata shida nini.
Na hii hali imemwanza lini?
Hii alitoka juzi.
Boka silikuwa naye wiki iliyopita nyuma.
Ndio hivyo, yaani mimi hata nini kitu kishavurugu, yani sielewi ni shida nini, yani sielewi. Ila kuna maneno ameniambia nikufuate wewe. Sijui kuna msitu unakuwa unafahamu unaitwa Igita. Huo msitu ndio unakuwa unaufahamu. Maana kuna dawa sijui ya kumponesha enda sielewi. Kwa hiyo mimi nimemsikiza nitumie haraka nije nikwambie wewe.
Msitu wa Igita?
Ndio. Maana kaniambia kwenda kuna dawa ya kumponesha yeye.
Mdogo wangu, msitu wa Igita ni msitu ambao hauingiliki. Sawa? Yaani hausemeki na kusemeka.
Naomba unisaidie mimi pia, naomba umsaidie na kaka yangu. Nakuomba. Niko lazima nikupigie hata magoti unisaidie. Basi ila usipende basi nielekeze.
Sawa, sawa. Mimi niko lazima kukusaidia wewe. Sawa. Lakini sasa kwenda kule kwenye msitu wa Igita mimi mdogo wangu nashindwa kwa sababu ni msitu ambao yaani unasifika kwa kila aina mabaya. Sawa. Wewe unapenda nitoke mimi hapa niende kwenye msitu wa Igita. Mimi na familia yangu hapa. Nitaiachaje familia yangu?
Sawa, usiongee hivyo. Basi sawa, nakuomba basi unielekeze, mimi nitaenda mwenyewe. Sababu siwezi kaona kakaangu anateseka, mimi nipo. Sababu yule pale ndo msaada wetu sisi. Sisi tunamtegemea yeye. Endapo akifariki sasa tutaishije?
Sawa. Kwa kweli rafiki yangu yule. Basi nitakusaidia. Ngoja. Boka, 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 Boka. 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 Ina maana hii ndio hali aliyokuwa nayo ndugu yangu.
Ndio hii hapo.
Sawa, basi haina shida. Mimi siwezi kukubali ndugu yangu katika hali kama hii nikakubali. Sawa. Nitafanya kila njia ili mradi awe katika mazingira ya usawa. Sawa sawa. Okay, ndio kwa sababu huyu amekwambia uje kwangu kwa sababu akiamini kama mimi ndio msaada wake wa mwisho. Sawa sawa. Pole sana. Nenda kwenye hiyo sehemu ambayo Boka alikwambia. Sawa sawa. Na mimi pia nitakuelekeza. Sawa. Huo msitu wa Igita. Nyo kushoto. Sawa. Ingia ndani. Ukiulizia Utaelekezwa. Kuna mto, huo mto tukao uvuke. Sawa sawa. Na usiwe peke yako. Chota vijana watatu au wanne, kibidi hata watano. Sawa sawa. Ondoka nao katika hiyo ile eneo la tukio. Sawa sawa. Lakini pia vile vile ukiona mauzauza yote yale, usirudi nyuma. Tembea, kwa sababu ndio changamoto za msitu ule, na ndio maana huyu alivyokuambia wewe uje kwangu mimi alikuwa anajua msitu vizuri. Kuna majani yanaitwa mlavumba. Sawa sawa. Hayo majani hayo ndio dawa yake huyu, ndio maana huyu akakuelekeza uje kwangu mimi, akiamini kwamba mimi ndio msaada wake mkubwa wa mwisho. Sawa. Kwa hali aliyokuwa nayo huyu sio hali ya kawaida. Sawa sawa. Sasa basi, jitahidi kama nilivyokuambia. Sawa. Usije ukarudi nyuma. Ule msitu mimi naujua. Sawa. Tumesha kwenda mimi na ndugu yako. Na tunaujua na mauzauza yake tunayajua. Sawa sawa. Jitahidi. Yanaitwa mlavumba. Mlavumba ni majani tu ambayo ukisikia harufu yake tu utajua kama huyu kweli mlavumba, kwa sababu yana harufu kali sana. Sawa sawa eh? Nani vipi? Huyu ameshakula?
Nina uji.
Amekunywa uji. Basi usichoke kumpatia uji kwa sababu uji ndio unampatia nguvu mwilini. Sawa sawa.
Sawa.
Lakini pia usisahau kumpatia na maji ya baridi kwa sababu maji ya baridi pia ndio yanapatia nguvu mwilini pia. Sawa?
Sawa.
Sasa hebu njoo mshike kwanza hivi.
Jamani ndugu zangu, kama nilivyowaambia, ile safari yetu ndio leo imeiva. Na mnaelewa kipi ambacho kinatutoa hapa kutupeleka msituni? Ni kitu hichi kimoja, kufuatia dawa tu. Sasa nawashukuru sana kwa kunipa support, kunikubalia ombi langu, na cha kuambia kikubwa zaidi, tunaenda msituni. Kitu kimoja tu tunachokifuata ni dawa. Na nimeshaambia ule msitu na mauzauza kibao. Mimi mwenyewe siujui, mwenyewe niliambiwa kuna vitu vya kutisha kibao. Kwa hiyo tuzingatie jinsi inavyotakiwa. Masala ambayo tunayo huku tuachane nayo huku huku. Tukifika kule lengo ni moja, kufuatia dawa. Twende salama, turudi salama. Nadhani hapo mmenielewa.
Ndugu yangu J4, usiwe na wasiwasi. Nafikiri sisi tumekuelewa na ndio maana tuko pamoja na wewe kuhakikisha tunafanikisha jambo hili.
Sawa. Alafu Ashley inabidi ubaki ili muangalie mgonjwa.
Ah, kaka mimi siwezi kubaki nyumbani bwana.
Sasa wewe unafanya nini kule?
Mimi nataka niende kusaidia kutafuta dawa. Mimi siwezi kubaki bwana.
Sasa mgonjwa atabaki na nani?
Nimempigia simu shangazi kasema naenda kumwangalia.
Basi sawa. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza. Sawa? Sababu tushakubaliana. Cha msingi nasisitiza tena, vigezo vipate mkondo wake. Tuzingatie maelekezo. Tuacheni masiara jamani. Sawa, tunaweza tukaondoka.